Karibu mpenzi mtazamaji katika masomo ya HTML, kujifunza HTML. Na hili ndiyo somo letu la kwanza katika mfululizo huu. Jumla ya somo zima litakuwa na vipindi 8, yani kutakuwa na video 8, na hii ndio video ya kwanza. Na tunaanza na HTML basic level, yani level ya kwanza kwa mwenye kwanza kabisa ambaye hajui chochote. Basi hii ndio basic level, level ya kwanza ambayo itakusanya video 8. Kisha tutafuatia na level ya pili na kuendelea. HTML ni miongoni mwa lugha za kikompyuta ambayo hutumika katika kutengenezea website, kutengenezea blog na kutengenezea baadhi ya front end user interface kwenye system za internet au web app. HTML inakwendaga na lugha nyingine za kikompyuta kama JavaScript na PHP, SQL na nyinginezo. HTML pia utaikuta katika maeneo mengine kama kwenye blogger za blog utaikuta kwenye WordPress, kama umesha kusikia WordPress utaikuta, na HTML utakuta katika kila nyingi, katika asilimia kubwa ya website, karibia kila website zote nazo zinatumia HTML, ikiwemo Facebook inatumia HTML na muunganiko wa lugha nyingine kama JavaScript na lugha nyingine nyingi za kompyuta. HTML ni nini? HTML ni kifupisho cha maneno nasema Hypertext Markup Language. Kwa hiyo HTML ni lugha ya kikompyuta iliyo katika kifungu cha markup language. Markup language zenyewe ni kwa ajili ya, kama unavyoona neno makeup, kwa ajili ya kuongeza urembo, kuongeza ubora, kwa ajili ya kuboresha muonekano. Kwa HTML ni lugha ya kikompyuta inayotumika katika kutengeneza kurasa za wavuti, yani website, kurasa za blog na kurasa za web app. HTML inachanganyikana na lugha nyinginezo nyingi ili kutengeza system za internet, system za web app kama vile blog. Unapotengeza user admin, naingia admin ana login, akisha login user kama anaweka post anafanyaje? Kwa hiyo HTML inatumika katika kufanya vitu kama hivyo, ikichanganyikana na lugha nyingine kama PHP na nyinginezo. Lakini tambulike kwamba unaweza kutengeneza website kwa kutumia HTML tu bila kutumia lugha nyingine yoyote, na website ikafanya kazi kwa uzuri kabisa bila shaka yote. Lakini tunatumia lugha nyingine kwa ajili ya kuboresha, kwa ajili ya kufanya mambo mengine, kwa ajili ya kufanya batani na vitu vinginevyo. Sasa kama na wewe una ndoto ya kuweza kutengeneza website yako mwenyewe, kutengeneza blog yako mwenyewe, basi mafunzo haya ni kwa ajili yako. Utajifunza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua mwisho kuweza kutengeneza website. Sasa uzuri wa mafunzo yetu haya, tunatumia simu. Si lazima kwamba uweze kuwa na kompyuta kama wanavyofikiri watu wengine, hapana. Sisi tutatumia simu yako, utatengeza website, utaihost online na itaweza kufanya kazi na simu yako hiyo hiyo bila kuhitaji kompyuta. Vigezo vya kusoma somo hili, vigezo vya somo hili. Kwanza unatakiwa uwe na simu ya smartphone, simu janja, simu ya smartphone yenye uwezo kidogo, isiwe na staki staki, maana yake angalau iwe na RAM moja, kama huelewi maana RAM, lakini kwa ufupi isiwe na staki staki, iwe simu yenye uwezo, sio ukatia picha kidogo tayari inaganda. Kingine, uwe unajua kusoma na kuandika. Kigezo kingine, kuwa tayari kujifunza. Kigezo cha nne, kuwa mjanja. Kigezo cha tano, unahitaji uwe mwenye kufanya mazoezi. Kama vigezo hivi tano unaviweza, basi karibu sana kwenye somo hili. Namna ya kuandaa simu yako kwa ajili ya somo.
Kama nilivyokuambia kwamba sisi hapa katika mafunzo yetu tunatumia simu, kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuiandaa simu yako kwa ajili ya somo. Somo hili tutatumia tutasoma somo hili kwa kutumia simu, lakini kuna app unatakiwa uwe nayo. Zipo app nyingi, lakini mimi napendelea sana hii unaiona hapa, inaitwa TrebEdit. Angalia vizuri, hili ni TrebEdit. Hii ndio app ambayo tunakwenda kuitumia TrebEdit kwa ajili ya kujifunzia. Kwa hiyo ingia Play Store, nenda kwa search TrebEdit. Ukisha search pale itakuja, angalia hapo kwenye sura hii, kisha download hiyo hiyo. Ukisha download basi ita install, kisha ifungue app kama hivi hapa. Ukishafungua unakwenda kwenye menu hapa kama unavyoona hapa. Ukifika kwenye menu, ingia workspace hapa, click hapa, kisha tengeza folder. Website yako itakuwa katika folder gani? Kwa tuna create project hapa, tunaandika folder, tunalita website, kisha tuna save. Hiyo hatua kwanza. Hatua pili, unaingia kwenye folder, tengeza folder jingine dogo kwa ajili ya kuweka picha. Kwa unatengeza folder hapa, new folder, tunaliita image, kisha tuna save. Hatua tatu, tunaingia hapa kwenye image, tunakwenda kuweka image, ingia plus hapa, uweke picha, import file hapa, kisha tafuta picha yote ambayo unaiona inaweza kufaa. Kwa mfano tutachukua hii hapa P4. Okay, picha tayari, tunarudi nyuma. Hapa tayari inaonyesha kuna picha moja kwenye image, tunarudi nyuma. Tunaingia tena kwenye folder letu tulitengeza la website hili hapa, tuna click hapa, tunabofya plus, unatengeza faili lako la kwanza kwa ajili ya website yetu. Kwa tuna new file hapa, tunaandika index.html. Sasa kwa nini nimeita index, nimeita .html? Maana yake hii ndio format kama unavyo save .pdf, kuna PDF, kuna doc, kuna XSL nini zile za spreadsheet zile za Microsoft zile, utazikuta. Sio, kuna .mp4, kuna .mp3. Kwa hiyo hii dot unaiona hapa .html, na maana format ya faili letu ni HTML na index ndio jina. Na mara nyingi ule ukurasa wa kwanza ambao unatembelewa na mtu kwenye website, ule ukurasa mkuu wa website ambao unakuwa unabeba menu ndio unaitwa index page. Index page. Kwa kama mfano unaingia www.bongoclass.com. Ukiingia bongoclass.com, ukurasa wa kwanza utakokutana nao ndio unaitwa index page. Kwa ule ukurasa upo katika, kama ni file ya HTML utakuwa ni index.html. Kwa hiyo na save hapa ukurasa wetu tuanza kutengeneza unaitwa index na format yake ni HTML kwa sababu sisi tunajifunza HTML. Kwa hiyo una save hapa. Okay, kisha tunaingia hapa, una click kwenye ukurasa utengeza, utakuta maneno hapa yameandikwa HTML snippet, una click, kodi zimetokea hizi hapa. Kwa tayari hizi ndio kodi zetu za kwanza za HTML. Kwa hiyo ukishafika hapa, hii ndio HTML ishafunguka na hizi ndio kodi zenyewe. Kama ndio mara yako ya kwanza kuona kodi za HTML, ndio hizi hapa, na unaweza ukaedit hapa. Hili ndio jina la huu ukurasa. Ukurasa hapo unaandikwa page title. Kwa hiyo hapa tunaweka jina letu. Sisi tunataka ukurasa wetu uitwe home page. Home page. Kwa naandika hapo home page, ukurasa umekamilika. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa tayari tumeshaweza kutengeneza file la HTML na hizi ndio kodi. Kwa hiyo unaweza kuongeza baadhi ya kodi kama hapa title, kwa sababu kama ukifungua huu kurasa una save hapa, ukifungua huu kurasa hapa hakuna chochote utakachokiona. Check hapa. Hapa ndo preview, hamna chochote ambacho nimekiona. Kwa hiyo unaanza kuweka hapa, kwa mfano unaweka title. Unaweka title ile heading ya document, maudhui ambayo unataka kuweka kwenye ukurasa huu. Je, heading yake ni ipi? Kwa mfano hapa ndo kwenye body, kama unavyoona body.
Body chini yake maana hapa ndio ambapo panakaa maudhui. Body kama unavyoona hii body na hii ni body, chini yake panakaa maudhui. Kwa mfano unaweza kufanya hivi, tunaweka maudhui hapa mafunzo HTML, mafunzo ya HTML. Kwa hiyo hii ndio heading ya ukurasa wetu. Na save hapa, wacha tucheki imetokea mafunzo ya HTML. Unaweza kufanya hivyo hapo. Mafunzo ya HTML. Unaweza pia kufanya kitu kama hichi, kitu kama hichi hapa. Cheki hapo. Umeona sasa imepigwa mstari. Mafunzo ya HTML imepigwa mstari. Mwanzo palikuwa hapa na mstari. Kwa kuna mbwembwe nimeongeza kama ulivyoniona hapo, imepigiwa mstari. Lakini jifunze bure. Kwa mfano unaweza kuweka hapa mafunzo HTML, kama umekosea una undo hapa. Undo hapa. Jifunze bure. H2 hapa, jifunze bure. Cheki ya maandishi yaliyoandika ndio hayo hapo. Jifunze bure, madogo kidogo, huyu ya makubwa madogo. Unaweza kufanya hivyo, lakini unaweza kuweka paragrafu yako hapa, unasema haya ni mafunzo HTML kwa kutumia simu. Utaona hapo maneno yametokea hivyo. Kwa mfano huu ungekuwa ndio ukurasa wetu wa intaneti, basi tayari unaanza kusoma hapa, unaonekana hapo. Unaweza kuruka nafasi kama hivi hapa, kisha unaweza kuongeza maneno kama hivi from bongoclass. Okay, una save hapo hapo. Kwa haya ndio maandishi ambayo nimeongeza. Mafunzo ya HTML, jifunze bure. Haya ni mafunzo ya HTML kwa kutumia simu from bongoclass. Kwa hiyo kwa ufupi, hili ndiyo somo letu la HTML na hii ndio sehemu ya kwanza. Tukutane sehemu ya pili, video ya pili, tutakapoona kwa nini tumeweka haya maandishi, je, yanafanya kazi gani hapa. Okay, shukran na karibu tena. Usisahau kusubscribe kwa channel hii.